Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min bani adama wa hamalna fil barri wal bahr wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii siku ambayo kwamba kivyetu sisi tunaibeba kama ni siku kubwa, ijapokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Rabiul Awwal ambaye ni mfungo 6 siku ya Jumatatu, na ikawa yeye mwenyewe alikuwa akisherekea kwa kufunga Ramadhan sunna, na kwa sisi huwa tunasherekea kwa kumpa sifa zake, na siku zote mtu husifiwa, hajisifu. Kwa hivyo Mtume Muhammad hangekuwa na muda wa kujisifu, bali atasifiwa na wale ambao kwamba amekuja kuwaongoza kulimana na ile kazi ambayo kwamba ameileta ya dini. Bwana Mtume Muhammad sifa zake ni nyingi, na tukitaka kuzieleza kwa siku ya leo hatutomaliza. Na hili jambo si kwamba limefanyika tu hapa Isiolo peke yake, kote Kenya, hata nje Tanzania, kila mahala. Mwisho hata Mogadishu pia tuliona juzi pia wakisherekea. Ni haya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunaposherekea tunasherekea kitu ambacho kwamba kiko wazi na tuko na hakika nacho, tunafanya jambo ambalo kwamba ni la hakika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Salim. I'm from Embu. I came here today to celebrate the birth of the Prophet sallallahu alaihi wasallam here in Isiolo in Mwanaisha Mosque. Yeah. So I'll begin by saying Allah says in the Quran, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. So Allah himself and the angels are praising the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So it is mandatory. It was not an option. Allah says it is mandatory for every Muslim in the world to praise the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And that is what we are here to do today. We are here to praise him, sing songs of praise and poems of praise that even the Sahabas did during the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Here people will be fed. Feeding people is something that the Prophet did, and it is something that is useful to the Ummah. So all that is being done, sadaqah, charity is being given here. So that is Maulid. That is what we are celebrating here today.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi dhi jalali wa shari'i li harami wal halali, thumma salatu wa salamu ala nabiyyi Mustafa Tihami Muhammadu hadi min dhalali wa afdalu sahbi wa khairu ali wa ba'd. Kwa majina, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad, kwa majina najulikana kama Maalim Said Juma. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 10, tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwa Kiswahili inajulikana kama Maulid, siku alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 kama inavyojulikana tarehe yake, mwezi wa Rabiul Awwal, lakini ni fursa au ni wakati wowote ule utakaopata wakati au muda muwafaka wa kutekeleza sherehe kama hiyo, kuanzia huu mwezi wa Rabiul Awwal kuandama hadi wengine huenda mpaka mfungo 8. Ile muda ambao kwamba umeafikiwa ukaweza kuadhimisha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.